Swala kwangu limekaa kizalendo kwa sababu limechezwa katika mkoa wangu, kwa hiyo lazima tukaribishe wageni kwa ukarimu mzuri. Kama unavyoona tuko na kina Madee wametoka Dar huko wamekuja, watu wametoka mbali, wamekuja kushuhudia kipa wa Yanga amepigwa hat trick, mashallah. Yeah.
Vipi lakini mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa fair, mchezo ulikuwa fair na kitu ambacho mimi nimependa ni kulikuwa kuna real competition. Yaani hata walioshinda wameshinda kwa bahati, sio uwezo. Uwezo ulikuwa ni ile dakika 90 120 pale tunamaliza. Huku penalti ni kudra, na kudra zimezidi juhudi, ndio kilichotokea. Kwa hiyo kwa mimi niwapongeze bana wana Yanga, lakini mimi kiukweli nimpongeze man of the match bwana kijana aliyempiga kipa wa Yanga hat-trick. Kuziona nyavu za Yanga mara tatu katika mechi moja si swala dogo. So nimependa competition by the way, na wachezaji pia walikuwa na nidhamu ya mchezo.
Ingetokea leo Yanga angefungwa leo, shughuli yenu ingekuwaje wewe na Madee?
Kufungwa mbele ya Mshua sana sana, yani hapo ningempeleka Mshua hapa akapiga tabia kadhaa kwanza akae sawa, lakini mimi kiukweli ingefungwa ningefurahi zaidi. Imeshinda nimefurahi, lakini ingefungwa ningefurahi zaidi.
Yaani hii bado ndio inaonyesha ile taswira ya Yanga ya msimu huu tulivyokuwa tunaitaka, au sisi kama mashabiki tulivyokuwa tunataka. Kwa tunataka kwanza humu ndani tukusanye kusanye kila ambacho kipo, tukikwale kila ambacho kipo, na ndio hicho kimefanikiwa. So tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Pia tunataka tuvuke pale ambapo tulikuaga mwanzo, ambako tunakuaga tunaishia. Kwa hiyo tunataka tuvuke. Yes. Ambacho natamani, kila mtu anatamani timu yake iwe inafanya vizuri. Mimi natamani cha kwanza kabisa Young Africans iingie kwenye makundi. Hilo ndo mimi ndo tamanio langu la kwanza kabisa. Hayo mengine sawa, yakitokea is okay. Lakini natamani kwanza tuingie kwenye makundi. Tuingie kwenye makundi mule tutajua tunavurugana nao vipi. Au sio? Kingine ukisikia mshabiki wa Simba anasema Yanga si nini nini, huo ni utani ambao bado unaendelea kuwepo. Ndo tumezaliwa hivyo, ndo utamaduni wetu. Kwa hatuwezi kuukimbia, hatuwezi kukwepa, tutaendelea kutaniana kila siku. Hapa Dogo Janja, mimi natamani ahamie Yanga ili niwe na uwezo wa kumbeba kwenda naye kwenye game za Yanga. Kila siku nikimwambia twende uwanjani, twende uwanjani, anaogopa kwenda kwa sababu yeye hapendi kuangalia mechi za Yanga. So mimi natamani ushindi uende kwake ili iwe chachu ya yeye kutamani kuja kuangalia mechi za Yanga. Maana kaona burudani. Alikuwa ananionyeshea anampenda nani? Sure Boy. Ambaye yule kiboko kabla yule anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Nikawa namuelezea yule ni mianga Yanga toka baba yake. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumgusia gusia kila aina ya mchezaji ambaye yeye alikuwa anamsikia huko nje. Ya Dogo Janja ni mnyama. Kwa hiyo hapa yeye alikuwa kakaa sehemu ambayo hana amani kabisa. Watu wakiinuka kushangilia yeye anabaki chini. Lakini ndio maana halisi ya football.